Zoezi hili la ujenzi wa viwanja vyetu hivi viwili vya mpira wa pete na mpira wa wavu tumekadiria takribani mwezi mmoja kutoka tulivyoanza, nadhani utakuwa umekamilika kwa kipindi hicho, na tutajitahidi kusimamia kwa standards zinazohitajika ili kuhakikisha kwamba viwanja vyetu hivi vitatumika kwa muda mrefu.
Ni mara yako ngapi kwa ujenzi wa viwanja kama hivi?
Hii ni mara yangu ya tatu kwa sababu nimeshashiriki ujenzi wa viwanja hivi Arusha, pia nimeshiriki ujenzi wa viwanja hivi Morogoro. Kwa hiyo uzoefu wa kusimamia au kujenga viwanja hivi ninao. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ujenzi wa viwanja huu utakamilika kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa upande wa utunzaji nadhani tutashirikiana na viongozi kama mlivyosikia Mheshimiwa mbunge hapa amesema kwamba kadiri tunavyoendelea hapo mbele atajitahidi kuhakikisha kwamba tunajenga uzio kuzunguka viwanja vyetu ili tuendelee kuvitunza na viweze kuwa viwanja vya kutumika muda mrefu, kuepuka ule uharibifu ambao utakuwa ukitokea baada ya ujenzi, kwa sababu hili ni eneo la wazi na watu wanatumika kupita hapa. Kwa hiyo tutajitahidi tuendelee kushirikiana na viongozi wetu kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa, tupate huo uzio ambao utatusaidia katika kuhifadhi viwanja vyetu.
Tunafahamu Kondoa ina vipaji na ina vipaji mbalimbali. Ukiacha football unaona vile watu wanajaa kuangalia mpira wa miguu, lakini pia Kondoa kuna wachezaji wa basket na wanaitamani. Na tatizo hatukuwa na viwanja, na ndio maana tukawa na wazo la kuvijenga viwanja hivi viwili, basket na mpira wa netball kwa ajili ya dada zetu ambao na wenyewe watakuwa wanafanya mazoezi. Lengo kubwa ni kuwakeep busy vijana wetu, lakini michezo sasa hivi ni ajira. Tunatamani kuona vijana wetu wanatumia muda mwingi kufanya mazoezi. Kwanza mazoezi pia yatawasaidia kuepukana na vitendo viovu mitaani, lakini pia michezo hii itawaondolea yale maradhi yasiyoambukiza. Kwa maana tumeona pamoja na football ambayo ndio imezoeleka na ndo mpira ndo mchezo namba moja unaopendwa, lakini tunataka sasa vijana wetu pia wacheze football na netball. Tunatamani siku moja na sisi tukahosti michezo mikubwa ya kitaifa katika halmashauri yetu ya mji. Tukiwa na uwanja wetu huu ambao una viwanja vyote vya michezo, tuna uwezo wa kuhosti mashindano hata ya kitaifa. Kwa Kondoa wengi wanafahamu kwa sababu mimi nilianza kucheza basket nikiwa sekondari na nilishiriki mpaka timu ya mkoa ya mkoa ya shule za sekondari, michezo ya shule ya UMISETA. Kwa maana hiyo watanijua zaidi baada ya ukamilifu wa viwanja hivi. Mimi nashiriki michezo ya kitaifa, timu ya Bunge, nimekwenda Sudani Kusini kushiriki na natarajia mwaka huu kunapo majaliwa kama sitakuwa na injuries nitashiriki pia, ambayo inaweza ikafanyika Kenya au Kongo. Kwa maana hiyo nimeamua kuleta michezo hii hapa nyumbani ili na wao wajue kwamba mbunge wao ni mwanamichezo na anaucheza vizuri mpira wa basketball.
Hili ambalo Mheshimiwa mbunge wa Kondoa amelifanya hapa mjini la viwanja ni jambo ambalo kiukweli nimempongeza. Ni jambo zuri, jambo kubwa, na ni jambo ambalo linakwenda kuipandisha Kondoa sasa, kwa maana ya Kondoa mji, kwenye mileage nyingine kubwa sana. Unapokuwa na viwanja vya michezo, hata kama huna timu, utakaribisha wageni wengi na watu wengi kuja, lakini pia utahamasisha mazoezi ya watu wa mtaani na watu ambao ni professionals wanapenda kutumia viwanja. Lakini zaidi ya hapo, utakuwa umekinzana au umekimbizana na kuepukana na magonjwa nyemelezi yale ambayo sio ya kuambukiza. Wako watu wengi hapa Kondoa hawafanyi mazoezi. Hawafanyi mazoezi kwa sababu vitu vya kuwatia hamasa ya mazoezi havipo. Ukitengeneza kiwanja cha standard ya Chinangali Park au Jakaya Kikwete pale Mnazi Mmoja, utawafanya watu waende kwenye mazoezi. Leo ukienda Jakaya Kikwete pale jioni, utaona watu wakina mama, watu wazima, vijana, wanawake wako mazoezini. Mtu anatoka kazini, anapaki gari lake, anaingia kiwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama ambavyo amemsikia mbunge, viwanja hivi vitakuwa na taa. Kwa hiyo usiku mtacheza, alfajiri mtacheza. Sasa nani kama Makoa? Hata akitaka karata tutamfunga. Hawezi kushinda.
No.
Hii ndio kitu naweza kukwambia, hawezi kushinda hata akitaka bao. Sio kwambii tu basi, kwa sababu basketball inahitaji mtu mwenye nguvu, mtu mwenye kimo kizuri. Sasa Makoa ni a bit vertically disadvantaged.